Hongera watu wote kwa sababu ya kazi nzuri iliyofanyika tarehe 27. Tunakumbuka wengi, everybody was missing ile siku ikaweza kufana. Na ni ukweli ni kwamba it was very nice. I want to believe ya kwamba hata askofu mwenyewe alisema hivyo sasa. Tarehe 20. Oh yes, hapo hapo. Tarehe 20 ilikuwa nzuri na asante kwa sababu ya contribution ya kila mmoja wenu. Kifedha, availability, kujitolea kwa kazi zote, we just want to thank you. Asante kwa sababu ya kualika marafiki, asante kwa sababu ya kualika watu wa jamii zenu, asante kwa sababu ya kualika hata choirs. Asanteni sana. Praise the Lord. Na naamini ya kwamba we are going far. Kwenda? Do you believe tunaenda mbali? Yes, we are going far kwa sababu kuna Mungu ambaye ako pamoja nasi. Na not forgetting ya kwamba kuna mambo mengi ambayo ametenda. And I want to single out one, ya kwamba kupata ile title deed ya hapa, we thank God. Praise the Lord. Kwa sababu ni kweli niliona watu wakiwa na raha kwa sababu ya hiyo, including Baba Kirega aliposikia kwamba imepatikana, he was so excited. Praise the Lord. Kwa hivyo tunashukuru Bwana kwa yale yote ambayo ametendea. Basi siku ya leo nataka tuingie katika kitabu cha Warumi, tutakuwa tukisoma mlango wa 8 and nataka tu kusema ya kwamba sisi ni washindi. Sisi ni we are conquerors. We are, praise the Lord. Sisi ni, do you believe wewe ni mshindi? Yes. Na hapo ndipo tutakapokuwa tukiangalia katika kitabu hiki cha Warumi, mlango huu wa 8, mstari wa kwanza mpaka 11, and then taruka kutoka verse 26 kwenda mpaka around verse 30 something, and then from there I will say something ile you can keep it down now ili tukaweza kunini. Basi chapter 8 verse 1 to 11 says this. Sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu umeniacha huru, mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili. Haya, mtoto waangaliwe kidogo. Huwafikiria mambo ya mwili, bali sorry, verse 5. Kwa maana wale wafuatao mwili huyafikiri mambo ya mwili, bali wale waifuatao Roho huyafikiri mambo ya Roho. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya Roho ni uzima na amani. Kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Mungu, kwa maana haitii sheria ya Mungu wala haiwezi kuitii. Wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu. And then verse 26 tutakuja huko baadaye. Now, lakini nataka tuiangalia tu kwa nimesema kwamba sisi ni zaidi ya sisi ni washindi, si kweli? Do you believe that we are conquerors? Na nilipokuwa nikifikiria juu ya mistari hii nikakumbuka mara nyingi nilikuwa mchanga, especially katika hali hii ya imani. Of course nilitembea katika mikutano ya watu tofauti na nini, na nikasikiliza hata watu wakinena sana kuhusu Roho Mtakatifu.
Huu wa nane wa kitabu hiki cha Warumi kutuonyesha ama kufunza kuhusu Roho Mtakatifu. Lakini nilipokuwa nikijiandaa, by the way, nikarealize ya kwamba it does not just speak about the Holy Spirit. Praise the Lord. In fact, it's speaking about the Trinity of God, yaani utatu wake Mwenyezi Mungu. Maana imezungumza juu ya Mungu Baba, imezungumza juu ya Mungu Mwana na imezungumza juu ya Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hivyo that's what ndio nitakuwa nikijaribu kueleza kidogo, na naamini ya kwamba tutabarikiwa pamoja. Lakini tunapoendelea, tulipoingia asubuhi tukasoma mstari hii ya kwamba let me jump over to verse 31. Basi tuseme nini juu ya hayo? Mungu akiwapo upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Asiyemwachilia mwana wake mwenyewe, bali alitoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje kutukirimia na mambo yote pamoja naye? Ni maswali, si kweli? Rhetorical questions, hebu jaribu kuyajibu haya. Kwa maana viumbe vyote, sorry, verse 33, ni nani atakaye washtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuwahesabia haki. Ni nani atakayewahukumia adhabu? Kristo Yesu ndiye aliyekufa, naam, na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko kwa mkono wa kuume wa Mungu, tena ndiye anayetuombea. Praise the Lord. Praise the Lord. Haya. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Hiyo ni jibu. Ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Hakuna. Si kweli? Sio hata mauti, sio hata kuwa na njaa, sio hata kwenda nothing. Hakuna kitu ambacho kinaweza kutenganisha na udhalimu. Ni nani? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa. And I want you to look at verse 37. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Watu wa jirani,
Amen.
katika mambo hayo yote tunafanya nini? Tunashinda na zaidi kwa sababu ya yule ambaye anatupatia nguvu. Amen. Nani nani? Ni Mungu Baba wetu. Kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayokuwepo wala wenye uwezo wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nataka tu kuongea juu ya kushinda, si kweli? And I want to say ya kwamba we are more than conquerors. The first question is, tunashinda juu ya nini? Tunashinda nini? Si kweli? What is this that we are victors over? Kama ungesikiza vizuri katika wakati ambapo Paulo anaandika maneno haya, listen to verse 1, anasema kwamba sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo. Amen. Kwa hivyo nataka kusema kwamba kama kuna kitu cha kwanza ambacho tunashinda ni mwili na tamaa zake, the sinful nature. We have victory over the sinful nature. Mistari hiyo ya kwanza 11 inatuonyesha, inalinganisha mambo ya mwili na yale mambo ya roho. Praise the Lord. Yanalinganisha mambo ya mwili pamoja na mambo ya roho. Na kama umesikiza vizuri ya kwamba ukitaka kufurahisha mwili, mwisho wake ni nini? Ni mauti. Si ni kweli? Ukitaka kufanya mambo ya kupendeza mwili, una uadui na nani? Na Mungu. Wewe si rafiki wa Mungu. Praise the Lord. Na ukiwa na katika ile hali ya mwili, hata ukijaribu juu chini, hauwezi ukampendeza Mungu. Amen. Praise the Lord. Lakini katika mstari hiyo tunasoma kwamba wakati uliofaa Mungu akamtuma Kristo mwanawe wa pekee, na ili awe sadaka moja na ya kutosha, praise the Lord, aweze kumaliza mambo ya sheria ambayo yalitufunga, tukaweza kuwa huru. Praise the Lord. Na ndiposa anaanza na kusema kwamba na sasa hatuko chini ya hukumu tena. In fact, nilikuwa nafikiria kwamba tutaimba wimbo unasema kwamba hukumuni mimi siko tena, la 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 la. Praise the Lord. No condemnation now I dread. Jesus is in me and I Kitu ambacho tumeshinda, jambo la kwanza ni mwili na tamaa zake na yale mambo yote ambayo mwili hufurahia kufanya. Am I communicating? Am I communicating? Now, tukishajua kwamba ni mwili utashinda, then the second question ni nani huyu ambaye anatupatia uwezo wa kushinda haya mambo yote? Who is this who is giving us this victory? I want us to look at several things. Wa kwanza ni Roho Mtakatifu ambaye anakaa ndani yetu. Praise the Lord. Ni nani wa kwanza? Ni nani wa kwanza? Aliye na Kristo ana yule Roho. Amen. Aliye na Kristo ana Mungu. Is it true? Na kwa hivyo huyu Roho ndiye ambaye anatupatia uwezo wa kushinda shetani na nguvu zake na hata mambo yote ambayo angependa kufanya. Yale mambo ambayo yalitulemea katika mwili wakati ambapo tulifanya mambo ya tamaa za miili yetu, basi haya yote tunaweza kuyashinda katika yeye ambaye anatupatia nguvu. Now, this is what the Bible says. Katika kama okay, I'm summarizing it because sitaki kusoma the whole chapter. Ya kwamba Roho wa Mungu anatupatia kushinda kwa sababu one, anatuombea. Praise the Lord. Anafanya nini? In fact, maandiko yanasema kwamba hatujui hata namna ya kuomba. We don't know how to pray. Do you believe me? Yes, kuna wakati ambapo unajikuta kwamba hauna hata anything to say kwa sababu unasikia pengine kuna uzito mwingi. But the Bible says ya kwamba huyu Roho wa Mungu ambaye anamjua Mungu, si ni kweli? Anajua mioyo yetu, anachunguza mioyo yetu, anaweza kutuombea kwa groaning ambayo hata maneno hayawezi kutamka. Praise the Lord. Na kwa uchungu ambao hata maneno hakuna. Amen. Hapa nataka kusema ya kwamba na ni kwa sababu gani? Kwa sababu anajua nia yake Mwenyezi Mungu, anajua the mind of God. Kwa hivyo anaweza kutuombea kulingana na mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Hey, are we together? Kwa hivyo one reason why we get the victory ni kwa sababu ya Roho wake Mwenyezi Mungu ambaye ni mwombezi wetu. Amen. Roho wake Mwenyezi Mungu ambaye ni mshauri wetu. Roho wake Mwenyezi Mungu ambaye anakaa wapi? Ndani yetu wale ambao tunamwamini Kristo. Am I communicating? Praise the Lord. Unaniona? Unanisikia? Haya, praise the Lord. Ni vizuri kujua kwamba the first person ambaye anatupatia that victory ni Roho Mtakatifu wake Mwenyezi Mungu. Mtu wa pili ambaye ametajwa pale ni Kristo mwenyewe. Ni nani? Jesus Christ. Now what did Jesus Christ do? Katika mstari wa kwanza anasema, listen to this. Sasa hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu, kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Nimekuwa nikiwaambia wakati mwingine, nimekuwa na jamaa mmoja, tumekuwa na conversations naye, na wakati mwingine ananiambia kama kuna mtu ambaye alikosesha watu katika Biblia ni Paulo. In fact, nikafika mahali siku moja nikamuuliza, do you believe ya kwamba Biblia ni neno lake Mwenyezi Mungu? Maandiko yanasema ya kwamba all scripture is God breathed. Si kweli? Mwandishi ni nani? Ni Mungu mwenyewe, sio? Soma katika kitabu cha Biblia inasema kwamba na hakuna neno lolote ambalo limeandikwa hapa lililotokana na mawazo ya mwanadamu, lakini watu waliandika kama vile walivyoongozwa na Roho wake Mwenyezi Mungu. Am I communicating? Kwa hivyo mpaka nikafika mahali nikamuuliza, are you trying to act God? So wewe ndio umejua hata kuliko Mungu. Just the other day you were born and you question. By the way, inasemekana kwamba this book was written for 1600 years. Miaka mingapi? 1600 years. Na waandishi ni 40, 40 authors. Na wote wanatuelekeza katika mtu mmoja, naye ni Yesu Kristo. Am I communicating?
Kwamba wakati ambapo tulilemewa na dhambi, wakati ambapo utawala wa dhambi ulikuwa juu yetu, Mungu akaonyesha upendo wake mkuu kwa kumtuma mwanawe wa pekee Yesu Kristo. Na nimesema katika this platform ya kwamba katika Biblia yote, katika ulimwengu wote, hakuna sheria hata moja ambayo ilipatikana ambayo inaweza kufanya mtu kuwa huru. Haleluya. Not a single law. Kwa hivyo mtu asikudanganye kwamba ukifuata sheria hii, ufanye haya mambo yote, utakuwa umekamilika. Hakuna sheria hata moja. In fact, katika the same platform tukisoma katika kitabu cha Warumi tulisema kwamba Christ is the end of the law. Yesu ndiye mwisho wa nini? Yale mambo ambayo sheria haingefanya, Kristo akafanya on our behalf. Is it true? Akakubali kutii hata mauti ya msalaba. Amen. Na ili atolewe sadaka moja na ya kutosha, akafanana na wewe na mimi. He shared our humanity. Praise the Lord. Na ili tukaweza kuwekwa huru. Kwa hivyo not a single law yaweza kupatikana anywhere that can make a man clean. Praise the Lord. Kwa hivyo ukiangalia the same verse inaonyesha ile kazi ambayo Yesu Kristo alifanya on our behalf, ile kazi ambayo Kristo alitufanyia kwa kukubali kufa msalabani kwa ajili yetu. Sijui kama umeona hawa watu wawili katika utatu wake Mwenyezi Mungu. Have you seen the role of the Holy Spirit? Yes. Have you seen the role of Jesus Christ? Yes. Yes. Na sasa ukiangalia mtu wa tatu ni Mungu mwenyewe. God himself. Again, katika mstari huo wa pili anasema kwamba wakati ambapo hatungejiokoa, Mungu mwenyewe akamtuma Kristo mwanawe. Amen. He sent his only son. He sent his only son. Praise the Lord. Now, kuna moja mahali nataka uangalie sana ili ninaposema juu ya kazi yake Mwenyezi Mungu ukaweza kuona what I'm talking about. Let me go to verse 26. Verse 26. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama upendavyo Mungu. Nasi tunajua ya kuwa katika mambo yote, look at this now, katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Praise the Lord. In all things God works for good kwa wale ambao anawapenda. Praise the Lord. You know, wakati mwingine ni vizuri, kuna wakati mwingine ambao tunapitia katika kipindi kigumu, unakuta kwamba mambo ni mengi, pengine ugonjwa huko na mambo mengine kama hayo. Imagine even through all this, God is working out his plan for our lives. Nakumbuka tukisoma katika kitabu cha Wafilipi, wakati mmoja tukasema kwamba God is working in us. Si kweli? Anatufanyia kazi, na nikatumia mfano huu, ni kama vile mama unapotengeneza chapati. Kutengeneza chapati unafanya aje? Unaweka unga na maji, and then what do you do? You work the dough, si kweli? Mpaka iwe ile inaitwa aje? Vile ungetaka iwe, si kweli? Because ikiwa na maji mingi itakuwa chapati ya maji, ikiwa ngumu sana pengine itakuwa kagumu. Praise the Lord. Now the point is God is working in us. Anaendelea kufanya kazi ndani yetu na ili tukaweza kufanana na mapenzi yake. Amen. Through it all. That's why he's saying ya kwamba anaweza kufanya mambo yote, hata yale ambayo tunapitia ni magumu, anayajua. Maana wale na verse 29, maana wale aliowajua tangu asili aliwachagua. And this is where I want to emphasize now. Aliwachagua tangu asili wafananishwe na mfano wa mwana wake, ili yeye awe mzaliwa wa kwanza miongoni mwa ndugu wengi. Wale ambao wako na Biblia za Kiingereza, the Bible says ya kwamba God in his foreknowledge. Praise the Lord. Mungu katika nini? Mawazo yake alijua na akakuchagua. Praise.
Ya kwamba kama vile Roho wa Mungu alivyomfufua Kristo kutoka kwa wafu, then in the same way atafufua sisi na kubadilisha miili yetu hii ya udhaifu tukapewa miili ya utukufu. Kwa hivyo it is taking us very far. Kwa sasa tunasema ya kwamba alijua kabla ya kuwekwa kwa ulimwengu. Is that true? Saa hii anatuchunga. Amen. Kwa nguvu zake. Na ndiposa anasema kwamba hakuna hata kitu kimoja kinachoweza kutenganisha na upendo wake Mwenyezi Mungu. Wakati ambapo kuna njaa, njaa haiwezi. Amen, mwenyekiti? Wakati ambapo kuna mauti, sisi wengine tumepoteza wapendwa wetu. Mauti pia haiwezi kutenganisha na upendo wa nani? Wake Mwenyezi Mungu. Wakati ambapo pengine kuna kiangazi mpaka hata chakula hatuna, mavazi pengine hatuna, nothing can separate you from the love of God. Na anasema ya kwamba that love ambayo iko katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen. Amen. Kwa hivyo nataka sijui kama tuko pamoja sasa, mnaniona sasa? Ndiye tumeweza na kusema kwamba yale mambo, na can you see now the Trinity of God? Tumesema kwamba Roho Mtakatifu anatuombea. Amen. By the way, katika the same passage inasema kwamba na pia Yesu Kristo anatuombea. There's a song tulikuwa tunaimba wakati mmoja as young people. He walked where I walk. He walked where I walk. Sawa sawa? And because of this, he understands. Kwa hivyo wakati tunapitia mambo ambayo hayaeleweki, tujue kwamba kuna wawili ambao ni waombezi wetu. Roho wa Mungu anatuombea. Kristo Yesu anafanya nini? Anatuombea. Hai. Na kwa sababu basi haya mambo yote tunayaona kwamba Mungu anatufanyia haya mambo yote, then what is this? That's why I'm coming back to say kwamba sisi ni zaidi ya washindi. Amen. Katika mambo yote. Na nilikuwa nikifikiria nikasema ya kwamba ni vizuri pia kuangalia nyuma na kuona ushindi ambao Bwana ametupatia. Is it true? I pray ya kwamba whatever happened here tarehe 20, kuona kanisa hili likiwa dedicated, iwe funzo kwako na kwangu ya kwamba God can still do more through you and through me. Yes. Amen. Bado anaweza fanya makubwa kupitia kwako na kupitia kwangu. Amen. That's why I'm insisting ya kwamba katika Kristo sisi ni zaidi ya washindi. Amen. Katika Bwana sisi ni zaidi ya washindi. Do you believe you are a conqueror? Yes. Do you believe you are a fighter? Yes. I want to stand here today to encourage you katika yale mambo yote ambayo tunayapitia, we have one ambaye anatupatia nguvu, one ambaye anatupatia ushindi, one ambaye hakuna wakati hata mmoja anatuacha. I like that promise ya kwamba sio mauti, atende pamoja, sio nini? Sio mauti, aha. Sio njaa, si ni kweli? Sio hata kuachwa na marafiki, ama aje? Katika mambo yote, katika Kristo wewe na mimi tu zaidi ya washindi. So friends, as we finalize this morning, ningependa tu kupatia assignment. Please go back, usome the entire chapter of Romans chapter 8. Sawa sawa, muone ni mambo gani haya ambayo tunajifunza juu ya utatu wake Mwenyezi Mungu na yale ambayo anatuahidi. Just to summarize it once more, tumesema ya kwamba Roho wa Mungu anatuombea. Amen. Do you believe that? Katika mahali pengine inaitwa ya kwamba he is our counselor. Ni mshauri wetu. Amen. Ni mshauri. Kwa hivyo wakati ambapo mambo ni mazito na what have you, let's always remember to run back to Christ, our counselor. Amen. Roho Mtakatifu ambaye ni mshauri wetu. Na ya pili tunasema kwamba naye Kristo pia anafanya nini? Anatuombea. Amen. Kumbuka alikubali kuangikwa msalabani ili that sinful nature ambayo ilikuwa inadominate watu ikaweza kumalizwa nguvu. Kwa hivyo sasa hatuko katika sheria ya awali. Amen. Tuko katika ile sheria ya mambo ambayo ni mapya katika Kristo Yesu. Haleluya. And above all else, tunasema ya kwamba naye Mungu Baba pia ametajwa katika this section. Alimtuma nani? Kristo mwanawe. Praise the Lord. Na wakati Kristo alipopaa mbinguni akaomba ya kwamba na naomba pia wapatie mshauri mwingine. Si ni kweli? Yule ambaye hakuna wakati atawaacha. Nani huyu? Ni Roho Mtakatifu. Amen. Na Roho Mtakatifu anafanya nini? Na ni mwombezi wetu. Amen.
Tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Ni nani huyu? Ni Mungu Baba. Amen. Na tunakumbusha kwamba hakuna kitu hata kimoja, nothing. This for a moment thing. Sijui ni nini inasumbua wewe. Ni nini? Ni nini wewe unaona kama inakusumbua sana? Can you see it? Unaiona? Hakuna hata kitu kimoja kinachoweza kutenganisha na upendo ulio katika Kristo Yesu. Amen. Kwa hivyo hata watu wakija na mafundisho mengine, let us stick katika nani? Katika Kristo, maana upendo wake hakuna wakati unapunguka. May the Lord bless you. Amen. May the Lord bless the conquerors. Sinaongea na washindi. Si kweli? Yes, may the Lord bless these conquerors because you have conquered and you will conquer again. Amen. Na ile conquering ya mwisho ni pale ambapo tunasema ya kwamba siku ya mwisho atakapokuja tutabadilishwa. Hii miili yetu ya udhaifu, hii miili wakati inaugua wakati mwingine, is it not true? Nasikia maumivu hapa, unajaribu kufanya ile haifanyiki na nini. Hii miili yetu ya udhaifu itabadilishwa ifanane na nani? Na mwili wa Kristo, mwili wa utakatifu, mwili ambao hauwezi ukashinda. That is the final, the ultimate victory. May the Lord bless us as we keep fighting on because we are conquerors. Napenda kwa sababu kuna wimbo mmoja vijana wameimba ya kwamba tuwashinde, si kweli? Tutasimama kwa jina la Yesu. We are going to make it. Amen. The Lord bless you and be gracious to you. Baba wetu na Mungu wetu, tunasema asante kwa sababu ya neno lako, neno ambalo ni kali kuliko upanga ukatao kuwili. Tumesoma kitabu hiki cha Warumi, tukaona mambo mengi. But we thank you because tunapoendelea katika the tail end, unatukumbusha kwamba katika Kristo sisi ni zaidi ya washindi. Naomba ya kwamba hakuna hata mmoja aliye katika kikao hiki siku ya leo atakayetawaliwa na tamaa za miili yetu. But Lord, in Christ we shall be victors, O God. Naomba ya kwamba Roho wako Mtakatifu ambaye ni mwalimu wetu na mshauri wetu akaendelea kutunenea Baba wetu, akaendelea kutuzungumzia. Asante because the Spirit, the word of the Lord is the sword of the Spirit, Baba wetu. Kaendelea kufanya kazi ndani yetu, kutushawishi, kutushauri Baba wetu, ili tufanye mambo yote ambayo yanalingana na mapenzi yako. Asante kwa sababu ya upendo wako Mungu kwetu. Maana umetuhakikishia kwamba hakuna kitu hata kimoja kinachoweza kutenganisha na upendo wako Baba wetu. Naamini ya kwamba wapendwa hao wakati mwingine wamepitia vipindi vigumu. Wengine wamekuwa na wagonjwa, hata wengine wao wenyewe wamekuwa na udhaifu wa mwili Baba wetu. Wengine pia wamekuwa na mambo katika nyumbani kwetu, where at times there are misunderstandings, oh God. Wakati mwingine kuna mambo ambayo tumekuwa tukitarajia kufanya lakini haiwezekani. But Lord, we thank you because of this assurance ya kwamba hakuna kitu hata kimoja kinachoweza kutenganisha na upendo wako. Na naomba ya kwamba tunapotoka hapo Baba wetu, unatupatia that confidence ya kwamba katika Kristo sisi ni zaidi ya washindi. Pokea sifa, pokea shukrani, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Once more tunakumbuka the candidates, remember them, dear God. Tunakushukuru kwa wale ambao wamefanya mtihani wa uliopita Baba wetu. Again, may your glory be, may your name be praised, O God. Tunakushukuru Baba wetu kama kanisa kwa yale yote ambayo umetutendea Baba wetu. Wakati mmoja tulikuwa tunaona kama ni adimu, lakini 20th came na tukashuhudia kwamba kanisa hili likiweko hapo Baba wetu. Na tuamini kwamba hata mbele we are more than conquerors, kwa sababu utatupatia nguvu zaidi kufanya yale ambayo ni mapenzi yako. Pokea sifa, pokea shukrani zetu. Wabariki wazee wote, ukaendelea kuwatia nguvu Baba wetu. Naomba kwamba Kristo aweze kudwell katika maisha yao. Naombea wamama wote pia ukaendelea kuwapatia nguvu Baba wetu. Roho wako Mtakatifu, mwalimu na ushauri wetu, akawa ndani yao kuongoza kila siku, na ili Baba wetu akaweza kulitukuza jina lako. We want to thank you because of our youth, hata kutuongoza siku ya leo Baba wetu, ukawabariki na kuwatenda mema. Yale mambo ambayo yanasumbua vijana wengine, they have no room katika vijana wetu Baba wetu, maana Roho wako mwalimu wetu na mshauri wao atawaongoza na kuwalinda kila wakati. We give you honor and we give you praise. Tunaombea watoto wetu pia, tuendelea kuwabariki na kuwatenda mema Baba wetu. Tunapoondoka na kwenda nyumbani Baba wetu, may your presence continue to be with us Baba wetu. Yale ambayo hatujafanya, tuamini ya kwamba kwa nguvu zako na uweza wako Baba wetu utatuwezesha kuyafanya yote kwa utukufu wa jina Sifa zetu, pokea shukrani zetu, Baba wetu, maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Maana haya ndio maombi yetu kwa imani kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Bwana wabariki na watende mema. We are more than conquerors. Tell your neighbor you are a conqueror.